7 Jambo. 92.7 Jambo.
Okay, kitu bora kabisa ni wewe kutazama Jambo FM kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pamoja na Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, kote huko unatutazama, lakini bila kusahau TikTok. Sasa bwana, leo sisi tuko hapa ni faili namba 4 kama unavyotuona, watu mlikuwa excited kutuona, lakini pia na sisi tuko excited kuwa kwenye faili namba 4. Mimi ni O Square.
Mimi ni A triple.
J triple hapa.
I say, oya.
Vibe unaona ni jingi sana eh?
La kutosha.
Oya.
Eh?
Mambo yako kwa aina fulani hivi ambayo kila mtu akiwa excited, unajua unaambiwa ukiwa una furaha sana usio unaongea sana.
Yeah. For sure.
Yeah, na ukiwa una huzuni sana usio unaongea sana.
Okay.
Sababu unaweza kuongea vitu vingine afu ukashindwa kuvitimiza baadaye.
Hakika.
Na ukubwa ni kwamba furaha ambayo ipo ambayo tunajitahidi zaidi sasa isipitilize ni kwamba tulikuwa tunapambana sana kumtafuta Bwana Jay kwa sababu aondoka na mashine yetu muhimu sana.
Yes.
Na taarifa njema ni kwamba tayari tumeshamkamata na kile kifaa chetu tunacho.
Yeah.
Kabisa.
Na zile hatua za kuanza kukagua sasa ile mashine yetu imeshaanza.
Hewa.
Folda la kwanza, la pili, la tatu.
La pili. Oya.
Hili ni la nne.
La nne.
Wow. Na
Yes.
Mbele ya kideo.
sio la kawaida.
Oya.
Yeyote ni kwa sababu tu walihitaji iwe hivyo.
Aha.
Kwa sababu asingeweka ushirikiano wa kumpata Bwana J, nafikiri tusingekuwepo hapa kuanzia faili la kwanza mpaka leo faili namba 4.
Oya. Yes, na nguvu zilitoka kwa watu wengi sana.
Yeah. Hakika.
Ikiwa ni pamoja na wadhamini wetu
Yes.
For
Yes.
wakubwa kabisa.
sure.
Nembo inasoma Jambo Food Product, wakiwa ni pamoja na Jambo Power Energy.
Jambo Food Products. Yeah.
Lakini
Yes.
Yeah.
pia ukikaa hivi kidogo mdomo wako unaona kama hujachangamka, tafuta Jambo Sweets.
Hakika.
Lakini pia kuna maji. Anakuambia kuna maisha katika kila tone la maji ya Jambo.
Asante. Jambo wote.
Lakini pia kuna ile ice cream.
No? Oh.
Yes, unajua kuna wakati ukikaa unaala, kwa nini ulimi uwe namna gani vipi? Kuna ice cream.
Ukizingatia
Yes.
Okay, kwenye ice cream unapenda ladha gani?
sama kama hii.
Top. Ukiambiwa nikununulie sasa hivi Jambo ice cream.
Bwana, kuna ile ya maziwa na strawberry. Saa 10 mimi.
Na wewe?
Strawberry nafikiri ni best kwangu. Tena ukizingatia sasa hivi ni summer, watu wanajua mwezi wa huu hapa jua jua nini
Oh. Yes, of course.
Mambo yanakuwa mazuri zaidi ya.
junior, ni kuna namna ambavyo nikikutana na hiyo yenye ice cream ladha ile pale inanikonga kichizi na feel poa kuanzia koo langu unajua mpaka kwenye mindset yangu, kwa sababu kuna namna ambavyo hata kama nilikuwa sijatafakari vizuri kwa hiyo siku, nikikutana tu na ile tafakari zote zinakaa vizuri.
No, yes. Uh-huh. Yeah.
Kwa yo ni kitu kikubwa sana.
Oh yeah. Yes.
Na mtu hapa kama bado alikuwa hajawa na hiyo hamasa, inabidi ajue kwamba kuna watu toka mpaka mataifa mengine kutokana kwamba Jambo tuko mpaka online.
Yeah.
Sio unanipata eh? Kupitia tu website watu washajua kinachoendelea na wako excited Juni 10 pale Shecom kuja kushow up. Kwa nini wewe ukiwa wapi panaitwa Ndala, Kambarage, Odi Shinyanga, Ngokoro.
Yes. Ebizamata. Aha.
Yeah.
Ukiwa pale panaitwa stendi ya zamani.
Jamani watu wa
Jamani,
Nguzo
Ubwetu.
mtaimaliza yani ni Shinyanga na Tanzania nzima kwa ujumla.
8.
Folda namba 4 tunarudi.
Haswa.
Yes.
92.7 Jambo.
Bwana, faili namba 1 ilifunguliwa na Mfeke News akiwa na ndugu yake pale pembeni, mwenyeji kabisa hapa hapa Shy-Town.
Ewa.
Yeah.
Yeah, sasa na wale wa namba 1 akasema, bwana, tunafungua namba 2.
For sure.
Yeah.
Namba 2 akasema aka we namba 3. Sasa namba 3 na akasema tunawasogeza ndugu zetu namba 4 ambao ni sisi hapa.
Ndio.
Yes, of course.
Wow.
Sasa sisi ni akina nani? We, tunakusogezea faili namba 5. Faili
Wow.
Ambalo ni hili hapa.
yenyewe ni hili hapa. Twenzetu.
Uhakiki wa mashine. Security code check. Loading. Recovery successful. Loading files. 3, 2, 1. Vibe. Huyo ndio maana halisi ya vibe.
Hello guys, this is M Triple.
Sauti nzito isiyopoa ya kimaudhui. Hey, naitwa B Triple. Ucheshi mwingi plus burudani.
Mambo vipi? Mimi ni O Triple.
Wow.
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 Oya.
Sio kawaida. Sio kawaida. Kwa nini unajua? Kwa sababu kuna namna ambavyo nikiangalia walivyo, yani sio watu wa kawaida.
Yes.
Imagine kama kuna bro moja, si ndio eh? Kila mmoja anamjua. Yaani najua kuanzia foda la kwanza mpaka foda ambalo litakuwa ni la mwisho, everybody knows kuhusiana na jamaa.
Yes.
Ana vocal, tonation yake ni nzuri. Jiulize itakuja kuwaje kwanza akipata nafasi kwenye sikukuu ya Jamkaya kwenye stage tu akidondoka.
Oya.
Sio anipata, eh? Si ndo mkono mmoja hivi wa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Au ndo ule kulia kushoto, kulia kushoto.
Au zimeni taa, washeni tochi.
Imeisha. Next ni kwa mdada, au sio?
Yes.
Ambaye si wa kawaida. Kwanza mimi napenda style yake ya nywele. Mwenyezi Mungu anisamehe, sio kwamba namtamani.
Hapo lazima uongee. Hapo lazima uongee.
Nasema tu kweli.
Okay, endelea.
Sasa Najua hiyo siku ya Juni 10 Sheikh akipanda tu kwenye stage, nataka nikuaminishe unanitizama sasa hivi.
Kikohozi ghafla Yes.
Okay.
Lazima kila mmoja ataanza kuhitaji kupata namba yake. Sio anipata.
Mbona namba?
Ana rangi fulani hivi kama ya kwangu, lakini ni portable kama
Bwana. J Triple hapa.
Okay.
Mambo mazuri namna hii.
Mambo kama haya.
Kwa sababu muonekano wake ni kama J Triple, kumbe A Triple anaweza ka afford kuwepo naye au kuna tatizo?
Tena unataka kuingia wapi?
Kuwepo naye kwenye stage, yani kupanda naye kwenye stage.
You.
Au sijaeleweka?
Yaani afisa ukapanda naye kwenye stage ukasahau kwamba ulituahidi kwamba utatulinda sisi.
Atatulinda.
Wewe.
Na huko kwenye folda letu sisi.
Itakuwaje hapo kati?
Nazingatia, tafadhali niaminini mimi.
Tutaandamana.
Nazingatia, kwa hiyo kikubwa na cha msingi ni kwamba unayetutizama sasa hivi, au sio, na unayetusikiliza kupitia Jambo FM Make sure ukosi, kwa sababu kuna ukubwa kwenye hata ile file ambalo tumelifungua sasa hivi, ukizingatia tena kuna bro mwingine ambaye kala yake ni heavy, hate yake.
Kabisa.
Acha babu.
Kila mmoja anajua. Sio unanipata?
Oya.
Siku ya kwanza namuona mimi. Pembeni yako kuna mdada mmoja hivi. Kwa kwanza kuna ah, kaka. Yes. Kwani hajacheza basket? I was like, oh,
Urefu ule.
We. Ila sasa hana hate.
Hate yuko nayo.
Asi anaruka tu bana.
Zile ni sita kwenda juu.
Ataruka.
Zile futi, bado ataruka, tukaishasema.
Ataruka.
Eti ataruka.
Yeah.
Maana hata warefu pia wanaruka. Okay.
Ndio?
Sawa.
Kimsingi najua utaenjoy sana na pia umewaona kwa unajua utakuwa umeappreciate na umekubali kitu ambacho kitakuja kutoka kwao kutokana na jinsi ambavyo tumekuambia kidogo kuhusiana na wao.
Yes.
Kikubwa tu hakikisha kuwa hautokosa hiyo siku Juni 10 pale Sheikh, lakini kwa sasa hivi hapa tulipo, si ndio?
Yes.
Tunachokifanya ni kwamba kuna kitu kama tunakiona hivi.
Yeah.
Kama, mbona hii surprise? Na mimi si tu surprise wao, si ndio?
Yeah.
Hey, stay hapo hapo unakuja kuona vitu vikubwa sana.
Yeah.
Tumechukua maoni yako. Msanii wa nne ni Bando.
Mnyamwezi nshanyuka pamba, sembuse kuwanyuka nye watoto. Mademu, vicheche mnazunguka juu ya moto, bila hela ni vichomi. Demu wako akilala na dela, jua kuna mtu anaenda kuchambwa ndotoni. Mapenzi ya siku hizi kama jali. Karibu Swaz take away. Karibu homeboy, tunaishi giza na mtaa unaitwa Makoroboi. Sijone mshamba kwa shangaa maisha ya mjini, kuchana fundi kitanda la usiku analala chini. Uswazi kwetu sometime kuna mambo ya kiwaki, bodaboda wali chips ila anapakia mishkaki. We ni Mungu wa wote, mbona umeweka matabaka? Umewapa matajiri mafukara ukawakata. Pindi unaninyima wewe unaruhusu niwe na wivu, na kama una huruma wewe unanipatia maumivu. Dadangu anaamini kwamba we upo kanisani, ndo maana kesha akikuomba sana uko kanisani. Hana jila mwaka tatu toka chini.
Hongera. Utasherehekea ushindi wako siku kuu ya Mukaya tarehe 10 Juni, Shycom Stadium.
Wow. Oh my God.
Hey.
Inaonekana uko unamkubali sana. Ulitegemea nini?
Sasa ujue
Tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Bana, mimi friji langu inagandisha.
Basi Nikajua ndo ulitegemea hichi kitu.
Nikajua haligandishi.
Unajua ni kitu kikubwa kwa sababu gani?
Yes.
Mimi ukinitajia Bando MC, kitu cha kwanza kinachonijia King of Wordplay kwa new generation. Nikisema hivyo wordplay, ninachokimaanisha kwa mtoto anayetutizama ni kwamba ni mchenguaji wa maneno kwenye uandishi wake.
Anaweza kwa mfano kwenye ngoma yake moja inaitwa Homa Part 2.
Yes.
Anasema ukiona mimi na wewe haziivi, yani unajua hatujazipika.
Oh yeah.
Okay.
Unanipata? Anachukua na kilenga kachezamani kwamba kama mimi na wewe haziivi, na maana hakuna bondi, hakuna kitu kinacho tukutanisha kwa pamoja tukaona sisi tukawa washikaji.
Yes. Yeah.
Okay.
Na hii haijaanzia kwake, hata huko nyuma watu kama Kubanda Fidi, Faridi Q, namzungumzia Fid Q, rap ambaye ni nguli kwenye
Okay.
Ni nguli sana, yeah.
uandishi. Yeye ana hivyo vitu. Kwa mfano kuna wakati kwenye ngoma yake ya Sumu aliwahi kusema Zari anaujali muda, Wema anaitaka saa ya almasi.
Saa almasi,
Saa Oh, yeah.
Unanipata?
yes.
Unajua Diamond kazaa na Zari, si ndio?
Yeah.
Yes.
Lakini aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Wema.
Mm.
Wema hakuweza kutengeneza future kwa Diamond.
Future.
Mm.
Si unanipata?
Aliangalia tu ile.
Sa.
Mm.
Unaweza ukaona jinsi ambavyo Bando ana talanta kubwa kiasi hapishani na watu ambao wamewahi kuwepo kama kina Fid Q.
Kina Fid Q, yes.
Mm.
Achana na hiyo.
Mm.
Anatokea kwenye familia ya dini, babu yake alikuwa ni mchungaji.
Mm.
Si unanipata eh?
Oh. Hapo kwa nini watoto wa wachungaji, yani wale wanaotoka kwa wachungaji mpaka nani?
Ah, au ndio maana kuna ndio maana kuna mistari fulani hivi unasikia kuna udini
Waga wana hiyo spirit.
Dini fulani unaiona.
Dini sana.
fulani vile.
Yes, Bible pale iko. Si kitu cha kawaida.
Okay.
Na ukiachana
Hata hii ya sasa hivi naomba tuongee pia.
Eh.
Amezungumzia sana kuhusu Mungu.
Yes.
Hakika.
Yes, kwa hiyo yani ni mtu ambaye ukisikiliza nyimbo zake una kitu kina click kichwani. Unajua kabisa bwana huyu kuna namna pale nyumbani kwao ilikuwa ni Jumapili
Hakika. Yeah.
Sasa mimi nataka
Kanisani.
kanisani.
niwaambie kwamba nikisikia Bando bana, sawa,
Yeah.
Yes.
nikisema hivyo nakuwa na maana kwamba yule ni mzawa mwenyeji
Yeah.
Wa hapa hapa.
kabisa wa hapa hapa bwana, amezaliwa hapa hapa.
For sure.
Kwa hiyo ni Matanda, ni hatua chache sana kufika hapa makao makuu ya burudani Mama Bu 92.7 Jambo FM, hebu
Yes. Ai,
For sure.
imagine. Na amesoma hapa hapa Shinyanga hiyo bwana.
mambo hayo.
Jambo pale amefanya kazi, yaani tunazungumzia sumaji ya Jambo Power Energies. Ye mapema babu kashazipiga sana, umeona?
Oh, kwa hiyo yuko nyumbani mara tano tano.
Oi.
Yaani mara nyingi sana hata safari yake ya mziki pia alianzia hapa hapa nyumbani.
Sasa hayo mambo yote ni ya tarehe 10.
Yes. Mm. Mm.
Hakika.
Umeona eh?
Yes.
Ipo tarehe 3. Kwa nini tarehe 3 sasa? Unajua tukaona tarehe 10 isiende kavukavu.
Mm.
Okay.
Tuiwekee udambu udambu wa kutosha nini, yani
Udambu udambwi. Mm.
Wow.
kama pilau likaekewa masala pale, likaekewa sijui kitunguu saumu, si unajua mambo kama hayo eh?
Mm. Naelewa maswala, naelewa.
Sasa hivyo viungo vya kuelekea siku ya tarehe 10
Mm.
Yes.
tunaianzia siku ya tarehe 3.
Yeah.
Wow.
Mapema sana asubuhi saa 2 kamili tutakuwepo pale Nguzo Nane sokoni, na pale tutafanya usafi.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe upo karibu na Nguzo Nane sokoni, karibu sana tufanye wote pamoja usafi, ukizingatia siku ya Jumamosi ni siku ya usafi.
Mm.
Licha ya hapo, tukimaliza tutapiga stori na wadau. Kwa hiyo mtapata kumuona A square, A triple, A triple live.
Okay. A triple, yeah. Okay.
By the way, utapata kumuona hata huyo A square, A mwenyewe OG.
For real.
Yes.
Okay.
Utapata kumuona kila mtu pale, utapiga story nao, utapata
Mm.
Ndio.
kujua mawili matatu. Lakini baada ya hapo, unajua asubuhi ni kazi, kazi kazi.
Mm. Yeah, kazi kazi.
Hakika.
Baada ya hapo sasa saa 2 kamili usiku.
Okay.
Ah, safari inaendelea eh?
Bado mapema sana
Mambo bado. Eh?
Talk to
ndugu yangu.
Mhm, tuambie.
us.
Sasa saa 2 usiku tutakuwepo pale bustani mkabala na soko la madini.
Okay.
Soko kuu la madini
Wow.
Mm.
Shinyanga.
Can't wait, can't wait.
Lakini pia kwa wale ambao bado hawajui soko la madini Shinyanga, maana unajua mtonyo huo.
Mm.
Mataa pale barabara kuu ya kuelekea Mwanza. Pale mkabala kuna kabustani fulani hivi amazing.
Ndio.
Unajua eh?
Amazing. Eh.
Yeah.
Sasa pale bwana ndo tutafanya tukio letu la kuangalia mechi kati ya Yanga na USM Alger.
Ah, upendo wa namna gani huu kwa wewe mdau wetu wa burudani kanda ya
Hey. Sitokosa.
Mambo hayo.
Ziwa?
Sitokosa.
Unaikosaje hii bure?
Hai, ha?
Ah, we.
Ni bure kabisa.
Bure.
Yaani wewe unachotakiwa ni kupiga hatua kujisogeza eneo lile ili kuja
Mm. Mm.
Okay.
kuangalia mechi pamoja na wanajambo, lakini pia utapata kuangalia mechi pamoja na watu wengine wakubwa, kwa sababu hiyo siku tunaitazamia kama siku ya fursa.
Yes.
Sehemu yoyote ambayo mnakutana wawili watatu, basi jua tu kuna fursa utaipata.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo sehemu ya kukutana na watu wengine, kupiga story, lakini pia kutakuwa kuna michezo.
Hakika. Ndio. Okay.
Ukiachia mbali kutakuwa kuna ma DJ wote unaosikia Jambo FM. Watakuwepo pale live
Wow.
Mm.
kukuburudisha. Wakishakuburudisha na wewe utakuwa kidogo kama una kaela mfukoni, unanunua kanyama, unatafuna. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri sana ukizungumzia kwamba hatutaki kufika tarehe 10 tukiwa wakavu.
Yeah.
Tunataka tukifika tarehe 10 tayari tumesha sweat vya kutosha. Tunaanzia
Okay.
Tunakuandaa vya kutosha bwana, yes.
siku ya tarehe 3.
Hiyo ndo sikukuu. Hiyo ndo
Lakini bila
Ai, mambo kama
sikukuu.
kusahau surprises Hivyo vitu vya kawaida sana kwetu, kwa hiyo usikose, tunakusihi hilo bwana.
hayo.
Sisi tuna sign out, lakini shout out sana kwa Jambo Food Products ambao wanatupa sisi nguvu zaidi na zaidi ya kuendelea kusimama kwa kujidai mbele yako bwana. Nazungumzia product ya maji ya Jambo, Jambo Power Energy, Jambo Ice Cream, bila kusahau Jambo Sweet. Mimi naitwa J Triple.
A Triple can't wait yo.
Mimi naitwa O Square.
Wow.
Bye bye.
92.7 Jambo.